Assalamu alaikum. Naitwa Salim Musa Omar, mkurugenzi wa Greenlight Foundation, asasi ya kiraia inayojishughulisha na masuala ya kimaendeleo ya aina mbalimbali Zanzibar. Greenlight Foundation ilianzishwa hapo mwaka jana kutoka Gando Development Association na kuja Greenlight Foundation. Mpaka sasa tunao mpango mkakati wa miaka 5 wa Greenlight Foundation, lakini pia tuna mpango kazi wa miaka 3 kwa ajili ya kuweza kuratibu vizuri shughuli zetu ambazo tumekusudia kuzifanya za kimaendeleo ndani ya nchi yetu. Tumeweka vipaumbele. Moja kati ya kipaumbele ambacho tulikusudia kuweza kuanzana nacho ni swala zima la elimu. Mwaka jana tumeanza kusukuma juhudi za elimu kupitia mashule mbalimbali ya Pemba na Unguja kwa kuwapa motisha vijana pamoja na kuweza kuwasaidia nyenzo tofauti za kuweza kuwasaidia kufaulu kwao kama vile vitabu, kompyuta, lakini pia kufanya inspiration. Mwaka huu wanafunzi hawa kutokana na kuwashajiisha mara kwa mara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo Mimi na Wewe Foundation ambao imeasisiwa na mkuu wa mkoa Mjini Magharibi, wameongezeka kwa kiasi cha asilimia 43 ufaulu wao. Tumeweza kuwatekeleza ahadi zetu kwa kuwapatia tena zawadi za fedha taslim ambazo ni zaidi ya milioni 133 kwa kushirikiana na PBZ, lakini pia tumewaandalia laptop zenye thamani ya zaidi ya milioni 112 tukishirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, lakini pia na Mimi na Wewe Foundation. Laptop hizi tayari zimeshaanza kugawiwa na zimeanza kugawiwa kwa wanafunzi waliofaulu kwa upande wa Unguja. Hivyo leo natoa wito pamoja na mwaliko kwa wananchi wote walioko Pemba. Ni muda sasa kuweza kuzipeleka zile laptop zilizobakia 30 kwa wanafunzi walioko Pemba, kwa sababu zilizotolewa ni zile 96 kwa wanafunzi wa Unguja peke yake. Sherehe hizi zitafanyika katika ukumbi wa Makonyo Wawi kuanzia saa 3 tarehe 27 Septemba hii, tukiongozwa na mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba. Tunawakaribisheni nyote, kwani ndugu zetu hawa tayari wao wameshamaliza masomo yao na leo tunawapa zawadi, lakini wako ambao wako mashuleni na bado wana changamoto nyingi, na changamoto hizi ni mimi na wewe ambao tunatakana kuweza kuziface na kuweza kuzisolve. Ziko changamoto katika kambi zao walizojiwekea kwa ajili ya kuweza kusoma kwa bidii zaidi. Changamoto hizi ni kama umeme, chakula, maji, vitabu, lakini na nyingi nyinginezo. Hivyo tunakuomba uje ushirikiane nasi tuweze kuona kwa namna gani baada ya kuwapatia zawadi hizi wale waliosha kufaulu, je, wanaokuja tunawasaidia kwa namna gani? Tunakuomba uje uungane na Greenlight Foundation, uje uungane na mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba ili tuweze kusukuma gurudumu la maendeleo ya elimu katika visiwa vyetu hivi. Asanteni sana.